Vipi?
Safi vipi yale?
Salama kabisa. Hongera kwa mchezo na kwa kufuzu kuingia makundi.
Ilikuwa uhakika.
Tuambie mchezo ulikuwaje dakika 90 wewe kama shabiki?
Ilikuwa nzuri, sema baada ya kupata goli mbili zile kidogo Yanga akapunguza kasi. Na sikuelewa kwa nini wakafanya vile, kwa sababu mechi ilikuwa simple tu ya kumaliza kipindi cha kwanza tu. Lakini Yanga wenyewe kidogo labda kwa fitness labda bado naona bado sio sawa.
Unadhani tatizo liko wapi ambaka unasema
No, tatizo ni moja tu, kwa sababu unajua kubadilisha kocha kila siku naye hiyo ni changamoto pia. Wachezaji nao hawaelewi, watafute wafuate mfumo wa nani na nini. So yani main point ni kufuzu na alhamdulillah tumefuzu kwenye makundi na tuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania.
maneno yanazungumzwa mengi sana, bila Pacome Yanga haitoboi, ni kweli?
Swali gumu kwa sababu Pacome ni mtu muhimu sana kwa timu ya Yanga. Lakini timu ni football ni wachezaji 11. So hata kama akikosekana Pacome timu inabidi ifanye vizuri. Kuna injury pia inaweza katokea. So Pacome sio kama ni mtu muhimu kivile, so anaweza mtu mwingine akaziba nafasi yake pia. Kwa sababu ni wachezaji 11. So everyone has to do their thing.
Tumeona leo nafasi ya Prince Dube Mpumelelo kule mbele bado haeleweki hivi. Sipokuwepo Mzize basi mambo yanakuwa sio. Pengine unadhani ni nini kiongezeke kwa Yanga?
No, kwa striker sio akapata shida kidogo na majeraha na nini, game time pressure lazima awe nayo. Lakini kwa experience ya Dube atarudi kwenye form yake ya kawaida.
Kwa hiyo saizi ametoka kwenye fomu yake.
Katoka kwenye form kwa sababu game time na lazima impe changamoto mchezaji kwa sababu hapati game time, lazima tu. Yani
Unazungumza nini sasa na wale ambao walikuwa wanasema kufuzu kwenu ni ngumu, mmefuzu sasa?
wache waongee, sisi tunaonesha mpirani.
Wacha.
Wache waongee, sisi tunaongea uwanjani.
Kwa hiyo hii safari unaiona mpaka wapi?
Finali inshallah. Uhakika kwa bingwa, kwa nini timu tunayo?
Klabu bingwa?
Timu tunayo, kwa nini?
Duke Abuya alivyokuwa anakaa nje ulikuwa unaumia kweli.
Familia.
Andambwile alichukua nafasi.
Duke hawezi kuchukuliwa namba pale. Hiyo guarantee.
Andambwile alimweka nje lakini.
Kwa muda, lakini nani karudi sasa hivi? Familia karudi. Kwa sababu ni familia, Duke ni familia na
Kwa hiyo unamkubali sana Duke. Kwa nini Duke?
Duke ni familia. In short, yani ni mtu anaonesha passion ya kucheza 100%. So yani Duke ni complete player, complete midfielder, anakaba, anapeleka mashambulizi mbele. What more do you need?
Safari kutoka wapi? Kenya?
Na mimi hamna hapa hapa. Lakini familia, Kenya ni familia pia. Na umetupa mchezaji wa maana. Ya uhakika.
Nikajua basi familia labda kutoka Kenya.
No, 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 no. Familia wa hapa hapa. Kenya na Das familia tu.
Bwana, kila la heri.
Asante.